Yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. E bwana, kundi la Makomando ni moja kati ya kundi ambalo limewahi kufanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Flava. Kuanzia uchezaji wao, kuanzia muziki wao walivyoweka mpaka watu wakawa wanafananisha kundi hili na kundi la P Square kutoka Nigeria. Sasa bana, tetesi ambazo tuko nazo hivi sasa ni kwamba kundi hili limevunjika, na leo tuko na Muki, lakini hivi karibuni pia tuliongea na Fred ya
Yes, P Square wa Tanzania, P Square wa Tanzania, Muki na Fredi kupitia Makomando, kundi lao limesambaratika na tulizungumza na Muki. Tulizungumza na Fredi. Fredi alisema basically Muki amekuwa na majukumu sana ya familia, ya mwanamke na mtoto ambaye anaishi naye huko Kijitonyama, ndio maana anashindwa kufanya kazi za kundi.
Yeah. Yes.
Akazungumza kuhusiana na milioni 7 ambayo ilipotea baada ya wote wawili kujaribu kununua gari na gari hilo kushindwa kununulika.
Jamani. Yaani gari ambalo watashare.
Awali walipewa gari ambalo sio waliokuwa wanalitaka, wakasema bana, tuna saini mkataba mwingine, tunahitaji gari ambalo tunalitaka sisi, lakini pia gari hilo la pili pia wakatapeliwa. Matatizo yote haya Fredi alimwangushia Muki na Muki ndo akaonekana kama yeye amepelekea kundi la Makomando kuvunjika.
Oh.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tumemtafuta Muki.
Ila mimi ndo nimefanyaje? Nimemove, nimejitoa Makomando. Yaani nimejitoa Makomando na sababu za kufanya kwa nini nijitoe Makomando. Umeelewa? Na ndio maana yeye anasema mimi niko busy na familia. Lakini hamna ukweli wa hivyo kwamba niko busy na familia. Sidhani kama familia inamkataza mtu kufanya kitu chake cha maendeleo kwa sababu ya kuilea hiyo familia, sidhani. Na huo ni uongo. Umeelewa? Ila mimi nimejitoa Makomando kwa sababu zangu mimi binafsi. Umeelewa? Na kama nimejitoa Makomando ina maana kama naanza tena upya muziki. Kwa hiyo najipanga. Naangalia na naanzia wapi na mashabiki wangu ni wapi kitu gani. Ila kikubwa tu labda yeye ndo ambaye amesababisha mpaka mimi niujutie muda ambao wote ule ndio ulikuwa nimeutumikia kwenye Makomando miaka 6 pasipokuwa na manufaa yoyote zaidi ya kujuana tu na watu, kubadilishana mawazo na watu.
Cheza kibega, wametoka mbali tena wamependeza. Kenya, Uganda, Kigali, Tanzania tunacheza kibega. Utaipenda hii party, ila unapoka utaikumbuka. I wanna stand up, nobody. Hakuna kulala mpaka kuna kucha.
Tulifanya kampeni mwaka juzi, tukakusanya, kweli tumelipwa, serikali wametulipa tu vizuri tu. Tukajichanga changa wenyewe, tukajibana, tukatoa pesa, tukatenga pesa pembeni ya kuchukua usafiri wa kushare mimi na yeye. Umeelewa? Usafiri pesa tukampa mtu mmoja anaitwa Simple. Ni kama kaka yetu, alikuwa kaka yetu wa kundi. Tukamkabidhi kweli, akachukua pesa akapeleka sehemu ambayo inatakiwa kwenda ya gari. Umeelewa? Baada ya kumpelekea yeye akanambia, akaniuliza pesa iko wapi? Nikamwambia pesa nishampa Simple. Kwani umempa? Akamwambia nimempa si kaka wa kundi, afu vile vile amesema anaenda kuipeleka, sina shida ya gari, kwa tupeleke nusu, tunapeleka nusu, tunapewa gari yetu, tunatembelea. Hamna bwana hela, ungeifikisha kwanza hapa. Nikamwambia sasa ina maana mimi uniamini au Simple muamini? Oh, mimi namuamini lakini huwezi jua mambo yatakavyotoka. Nikamwambia hebu tungoja tuone. Ile pesa huwezi amini. Kweli gari hatukupata. Mpaka tukamalizia hela tukatoa gari kama milioni 7 hivi. Kipindi kile. Milioni 7 tukatoa, gari hatukupata. Mpaka sasa hivi nakwambia gari hatujapata huu mwaka wa 3. Katika mawazo yake yeye anajua mimi mwenyewe labda nimempiga nini? Changa. Umenielewa? Wakati mimi sijafanya hicho kitu. Mkataba mimi ninao. Yeye akafanyaje? Akasemaje naomba niifungue kesi. Nikamwambia kesi Freddy, hiyo kesi utakwenda kuifungua wewe hausiki, hujasaini chochote. Mimi ndo nimeenda kusaini na nimesaini shahidi wangu na Simple, na yule jamaa shahidi yake ni nani? Dada mmoja mwanamuziki anaitwa Malaika. Ndio alikuwa shahidi wa upande wa kule. Umeelewa? Huyo jamaa anaitwa Eddie. Akanambia mimi nafungua, lazima gari yetu tupate. Nikamwambia sawa, kama unaweza fungua. Kweli bwana, mimi muda wote anafungua, anafuatilia kesi nini, nafuatilia. Mimi mwenyewe nawaambiaje? Mimi mwenyewe mwanangu nakusupport chochote kilichotokea, mimi nitakuwa, kwa sababu mimi ndo nimefanyaje? Ndo nimepiga saini. Umeelewa? Sasa kuja kukaa siku tukakaa, nashangaa kaanzisha Muki ndo umeataka. Gari tumezunguka mpaka sasa tunapata shida. Kwa hiyo imekuwaje kama tunapata shida? Kwa hiyo mimi nafuatilia kesi mpaka sasa hivi naona nazungusha. Nikamwambia wewe, nikwambia usifuatilie. Kuna wa viongozi, kuna wakuu wetu wapo. Umeelewa? Kuna sehemu tu ambayo tunaweza tukaenda, tukaenda kupeleka ile tatizo tukapata faster tu haki yetu. Umeelewa?
Lo, mimi nimefungua kesi lakini mimi inabidi nikachukua askari waje kukamata wewe. Nikamwambia ina maana kumbe siku zote unavoenda huko wewe kumbe kesi habari mimi najua unamfuatilia unaenda kumkamata jamaa, kumbe unatafuta askari uje kunikamata mimi ambaye tunaishi chumba kimoja. Alafu ambaye tunafanya kazi pamoja. Wewe ndo unajua kwa sababu wewe ndo hela umepeleka, mimi najua je kama wewe mwenyewe ndo unahusika, wewe ndo unahusika, mimi inabidi nikukamate wewe. Nikamwambiaje kwa hiyo kumbe siku zote hizo unaenda kuchukua askari kufuatia hiyo kesi uje nikamate mimi. Nikamwambia sawa, nenda kachukua askari waje kunikamata mimi, nimekaa hapa. Umeelewa? Oh, kwa nini umfuate Simple? Nikamwambia je, sikiza, hata mimi nikienda kufungua makesi lazima kwanza atakamatwa nani? Huyo Simple. Na Simple akikamatwa, Simple ni mtu wetu wa karibu. Kwa hiyo kipindi atachokamatwa yule, kumbuka ana vitu vyake vya kufanya vingine. Kwa nini tusiende kipole pole tukaipata haki, au tukaelengeshwa kwa mtu mkubwa, tukatoka kwa direct kwa huyo mtu aliyechukua hiyo pesa, tukapewa gari yetu. Kwa hiyo mimi inabidi nikukamate wewe ndo utajua. Pale ndo kuna kitu kimoja kikakaa, nikamwambia da, pale ndo nikaona kumbe mwanangu nakaa na mtu mimi naona ndugu yangu, lakini ndo unataka uniingize kwenye unifunge kwenye moto.
Wanachuki wengine, hawapendi wengine, tupendane wengine, wengine, wengine.
Kusema kweli, Muki amezungumza na hisia sana kwenye interview.
Mambo mengi sana.
Anazungumza kuhusiana na mapungufu ya Freddy, anazungumza kuhusiana na ugomvi wao ndani, umeona bana, na uhasama.
Mpaka kupelekea kupigana.
Anasema kwamba hatuwezi tukaendelea kufanya kazi kama kundi kama bado tuna uhasama na tuna chuki ndani ya kundi. Anaelezea kuhusiana kwamba yeye na jinsi anavyolea familia yake ni biashara yake, ni kazi yake, it's his business. Na kundi halitakiwi kuhusishwa kabisa au muziki hautakiwi kuhusishwa kabisa na familia yake. So Fred angetakiwa alielewe hilo. Umeona bana, lakini pia swala lingine ambalo limewafanya hawa wagombane ni swala zima of course la utapeli ambao ulitokea wakati wanataka kununua hilo gari.
Oho.
Basically tunapozungumzia makundi kuvunjika, lazima kwa namna moja ama nyingine pesa itahusishwa.
Lazima, lazima.
Umeona bana? Yes, na pesa imehusishwa hapa. Of course Muki amezungumza, hii ni exclusive kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, tumsikilize.
Jamaa anaitwa Edi na gari tulikuwa imeagizwa na kabisa tuliingia kwenye mtandao kwenye internet akatuonesha. Tulikuwa tumeagiza gari Passo. Kipindi Passo zinaingia ingia vile. Na Simple alipeleka kweli hela. Mimi ushahidi ninao, Simple alipeleka hela kwa sababu pesa ilifika mpaka kwa Malaika. Malaika kwa sababu gari ilikuwa inatakiwa tupewe mwezi mmoja, baada ya mwezi mmoja. Malaika akasemaje? Akanipigia simu mimi akaniambiaje, Muki, gari itakuwa mpaka baada ya mwezi mmoja, lakini hapa inavyoonekana gari hamwezi kupata ndani ya mwezi mmoja, mnaweza mkasubiria mpaka mwakani, ambayo ilikuwa 2015, akatuambia gari mnaweza mkapata 2016. Mimi nikamwambiaje, hiyo hatuwezi, basi njoo mchukue hela. Mimi nataka niwashe nichukue tu bajaji nende nikachukue gari. Bwanake nani eti bwanake huyo jamaa Edi akanipigia simu kwa sababu alikuwa wapo karibu sana.
Ukachukua gari, ukachukua hela.
Nikachukua hela. Jamaa akanipigia simu akaniambia, Muki usije kuchukua hela. Gari kuna gari hapa ipo naagizwa, inaweza ikaingia mwezi huo unaokuja, Passo ya blue. Nikamwambia kwa hiyo mimi sije kuchukua hela leo, usije. Ikishafika nawaambieni mje. Kweli gari ikafika baada ya mwezi. Kwanza tukakaa mwezi mmoja kama miwili hivi. Gari ikafika, nikapigwa simu, tukapigwa simu wote tunjooni muione gari. Tumefika mpaka pale gari tumeiona. Tukamwambia tunaomba funguo ya gari tuondoke nayo. Akaniambia jirudishieni, nimalizieni kwamba shilingi ngapi? Milioni 3. Umeelewa? Hii gari ilikuwa inauzwa milioni 8. Nimalizieni milioni 3 afu milioni 1 mtanimalizia. Tukamwambia lakini makubaliano yetu hatujakubaliana hivyo. Na Fred mwenyewe anasikia, yuko hapo hapo. Sio kwamba asikii, anasikia, tuko wote hapo. Na kama tuko wote, kwa nini najua mimi nimenani? Nimekula hela au nimemzunguka, kati tuko wote kwenye kila kitu tunafuatilia wote. Umeelewa? Na tukakomaa wote, bwana bro, tunaomba funguo wa gari kwa sababu sisi gari hii tukichukua kwanza ni rahisi kukurudishia hela kwa sababu tutakuwa tunajua tunatembelea gari ambayo tunadaiwa. Lakini baada ya mwezi kama baada ya wiki mbili tunaona gari yuko njiani. Anatembelea nani? Anatembelea Simple.
Simple the boy.
Simple. Tukampigia simu tukamwambia bwana imekuwaje? Tena Fred mwenyewe ndo akanipigia mimi simu.
Simu bwana, gari naiona barabarani. Nikamwambia unaiona kweli barabarani? Yeye mpigie jamaa. Nikamwambia lakini kwa nini unashindwa kumpigia wewe? Mpigie ndio unaipeleka hela. Kwenda bwana, nikamwambia gari anatembelea nani? Oh, gari kachukua nani? Kaka yenu Simple. Kwa hiyo Simple ndo anayo. Nikamwambia sasa gari siku tukabidhi sisi. Akasema oh, mwacheni nayo nyinyi, mkimaliza hela atawapeni. Mimi nikamuelewa, nikamwambia sawa. Lakini mwenzangu upande wake hakuwa muelewa. Ila kwenye maongezi ya nje naonekana mimi ndo mkorofi. Mimi ndo naifanyaje? Mimi nakomaa sana. Kwa nini gari anatembelea Simple? Mimi nikasema fresh, tutafute hela. Matokeo yake ile gari sisi tukaja tukafanyaje? Tukasemaje kama vipi hiyo gari sisi hatuitaki. Tunataka gari nyingine mpya. Tukammalizia tena hela. Tukasaini mkataba pale nje CCM Kirumba. Umeelewa? Yuko Simple, yuko Malaika, yuko na jamaa. Fred hayupo, katoka. Alikuwa analaka na kuna kitu kingine anafuatilia, kuna pesa nilimkabidhi, kuna kitu akafuatilia. Umeelewa? Akanambia gari vipi ushapewa? Nikamwambia mimi nani gari imeshaagizwa. Ikaagizwa Fanicago tena, tukaagiza Fanicago. Amesema, nikamwambia gari inakuja mwezi huu. Nikaambiwa tena hivyo hivyo. Uweza amini mpaka sasa hivi mwaka wa 3. Yule jamaa nawasiliana na mpigaga mimi simu nawasiliana naye, na yeye mwenyewe Fred anampigia simu anawasiliana naye. Anajibiwa kama ninavyojibiwa mimi. Na kuna siku baada ya kuona Fred ananisumbua sana nikamwambiaje Fred, basi usifuatilie wewe.
Na yeye kwangu mimi ukweli hajiwezi, mimi ukweli hajiwezi.
Na hata hapa naongea hata asikie tu. Umeelewa? Simsumbui tena. Ila gari yangu au pesa yangu nitaipata. Umeelewa? Najua kama kuna viongozi wanasikiza au kuna watu wa sheria wanasikiza, basi kama wanaweza kutusaidia, wafanyaje? Wasaidie tupate haki, nipate haki yangu. Umeelewa? Hata siku amedondoka ameacha duniani hapa ameondoka, mimi nitaenda hata kwenye msiba. Nitaenda kwenye msiba nitadai haki yangu. Kwa hiyo wananchi wasiongopewe na chochote. Labda kwamba sijui mimi ninatoka, sijui labda familia. Mimi kila always nasemaga kila siku familia, kipaji changu mimi hakihusiani na familia. Mimi nimezaliwa kwenye mziki. Umeelewa? Toka mdogo. Kwanza mimi sijasoma, nimeshala 7. Umeelewa? Kwa hiyo mziki ndio unanilea mimi. Umeelewa? Kwa hiyo yaani mziki unanilea natoka mdogo. Umeelewa? Naupenda mziki na mziki ndio maisha yangu.
Korobo wanachezaje? Wanachezaje? Na shoki wanachezaje? Wanachezaje?
Mimi nafikiri yeye karopoka. Kwanza naomba watu wamsamehe. Umeelewa? Kwa kuropoka kwake. Umeelewa? Kwa sababu nishasema hajui nafanya nini sasa hivi, hajui nakaa wapi. Umeelewa? Hajui mtoto wangu anakula nini, hajui huyo mwanamke ninayeishi naye na mtoto, hajui tunakula nini au kama tunalala na njaa, hajui. Bora kipindi kile anakaa naye chumba kimoja anajua leo A to Z. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri watu kama watu kuna watu walisikia wamsamehe. Ndio na mimi vile vile unaomba radhi kwa mashabiki wa Makomando kwa kumove na move kwanza. Naangalia kwanza mwelekeo wangu utakuwaje.
Waniacha nitape.